Ah.
Oh my God.
Kuja.
Sana yeye twende.
Kujia.
Twende. Sasa kwenda brother yake. Ah, twende. Ni nini?
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
So, maliza hii story. So, tumemaliza story ya waterfall. What's up?
Ah, sitaki kupata uchafu jamani. Najua unatembea niko jielewi.
Tunatembea Jerumani tena. Ziko huko. Hapa watu wengi wanazikwa. Huko watu wanazikwa tu juu ya wengine. Nini? Wanazikwa tu juu ya wengine. Nini kifanyika?
Sina kuja na mchango wengine wanaweka ya mtu mwingine juu. Watu wanakubali.
Sasa kama hujacement hivi, hata kama umecement wanakuja wanabomoa.
Wanaipenda. Sasa mtu akikuja kutafuta familia member na kutoka kwa uchafu.
Si wako na umepata huko, umepata tisha.
Yaani si wanafanya hivyo kwa sababu wewe ushasahaulika, like kuna mtu anakuja
Hata ukikufa hakuna kitu unafaa ufanye hii dunia. Ni kwenda umeenda. Kama umeenda, ni kwenda hivyo, ni kwenda hivyo na kwangu
Yeah. Twende umeenda kiendaje?
Hakuna kitu mtu anaweza nini? Anaweza sema.
Ah.
Oh my God.
Kuja.
Sana yeye twende.
Kujia.
Twende. Sasa kwenda brother yake. Ah, twende. Ni nini? Twende ama nikuache niende.
Si ngoje tumsaidie.
Ah, twende.
Cheki.
Ni nini? Unataka kumsaidia juu ya nini?
Oh my God.
Oh, si ulikuwa umemwacha. Twende.
Simu nisaidie tafadhali. Sasa mnaenda.
Twende huko. Twende.
Yeah. Brian. Sije mnisaidie. Brian.
Kula pesa zake, nini wengine unataka?
Wacha atulie kidogo.
We.
Wacha atulie tu kidogo. Wewe Brian. Rudi shughulikia bibi yako bro.
Hebu twende.
Haya, niletee mic yangu basi. Niletee mic yangu.
Chika.
Tutapumzika, atakuwa sawa.
Ai, chika urudishe. Mimi sitembei hadi huko.
Mpeleke.
Sitembei hadi huko.
Mpeleke tena waende waseme niende niwasaidie. Si upeleke alafu kuje tumsaidie.
Hauna mimi kujirudisha.
We, niletee mic yangu tafadhali. Brian aniletee, si wewe. Sharon. Naona blank, hebu msaidie ku support kama anaweza.
Ukitaka pia utakujia.
Hey. Uko sawa? Jikaze, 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 jikaze tu.
Sorry Sharon. Mambo itakuwa sawa. Sawa mami. Brian. Oya, si uniletee mic bana.
Nimekuletea ukakataa.
Jikaze, jikaze.
Haya, niletee. Sharon. Pole mami. Itakuwa sawa sawa.
Asante. Asante.
Tulia kwanza kidogo mami. Pole. Njoo simama hapa kwa kivuli ndo angalau apate nguvu kidogo ndo amke. Maybe ni kizunguzungu. Simama hapa mshikilie. Mukinge na nini? Asipatwe na jua hivyo. Wa.
Haya, umeamka?
Wewe.
Shika.
Patricia. Wewe ni mwanadamu halisi kabisa, sivyo?
Nikiwa nimesimama hapa kwa inakaaje?
Karibia hapa kidogo. Karibia hapa dakika moja. Ningependa kuambia jambo moja. Unaweza muita niwaambie nyinyi wote mkiwa kwa pamoja?
Sawa,
Ha?
Si uniambie nitamwambia.
Ni vizuri akija hapa niwaambie mkiwa wote. Acha nimuite kidogo tu.
Lakini mimi sisikii vizuri.
Pole, pole, pole.
Njoo kaka. Kuja. Sasa anaweza kuja sababu Yake amefanya nini?
Hmm?
Patricia, mbona mnamtenda huyu vibaya?
Mm.
Mbona mnamfanyia madharau? Mtu akiwa na msiba mnamcheka. Unaongea vibaya.
So unataka tufanye nini ingine kama mtu amekufa si ashakufa?
Huh?
Kama mtu amekufa amekufa ashaenda.
Can you put yourself in this situation?
Mm.
Ilikuwa ni wewe.
Mhm.
Jiweke kwa hii hali sasa.
Mm.
Umejiweka kwa hiyo hali? Unahisije?
Hakuna kitu nahisi.
Hiyo sababu si yako.
Mm.
Sawa sawa. Sharon, uko sawa mami?
Ah, hii jua ni kali.
Huna nguvu? Huna nguvu kabisa?
Pumzika kidogo utakuwa sawa.
We. Sijaiona mambo kama haya. Director. Mambo ni nini? Kaka. Huyu ni bibi yako, sivyo? Aliyefariki vile ambavyo unasema ni nani?
Mtoto wetu.
Mtoto wenu. Naona hata hauna yale machungu ya kufanya hisi vibaya kwamba mtoto wenu alifariki. Ila huyu hapa anakuelekeza kwa njia mbaya.
Wewe
Unaacha yule ambao ulizaa naye, unakimbilia huyu. Haujui kama utaishi naye kesho ama mali ya wenyewe yatarudi kwa huyu alafu akutoroke.
unajua sasa nikuulize, wewe ndio utanipangia familia?
Siwezi kupangia.
Bas.
Kwanza hizi ni nini umeweka hapa?
Bas, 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 bas.
Director, umeona hii?
Hizi ni vitu za beauty, kila mtu anaweka.
Ama hii ndio power. Director, njoo nionyeshe hizi.
Oh God.
Hakuna chapa hapa. Unajua
Kwanza ameweka the right hand.
Hatuwezi kuwa tumerudi way back.
sikia.
Angalia, tazama tu. Kaa hivi.
Unajua nitakwambia
Ziko kwa the right hand. Unajua vile right hand
Ah,
mimi nilikuwa
inakuwa very powerful. Ndizo hizi mbili.
hebu ngoja kidogo.
okay.
Hizi ni vitu za beauty.
Tunajua.
Imeingilia wapi na mambo ya nguvu sasa? Nguvu za nini kwanza? Hebu niambie cause
Ile I'm trying to imagine the way you controlling our brother here. Yaani lile jambo ambalo nazungumza ndio anafanya.
Aha. So najaribu kusema aje?
Ukibweka, ukimwambia bweka, anabweka.
Oh.
Bro,
So according to you nimemfungia?
Unajua
sijui, labda uniambie.
mapenzi ni kitu kingine.
Mko na speculations mingi sana so far.
By the way, alafu sijui mbona all around all these like unaniona ni kama mimi ndio wa makosa, sijui ndio wa makosa, huyu ana makosa.
Hamna facts.
She slapped me.
Mara tumekuwa wauaji.
Tulikuwa nawe akinipiga kofi mara mbili.
Sharon, kuna nguvu kidogo naweza simama?
Disrespect to me. Disrespect to me. So like surely
Kidogo tu director atakuja na gari ya kuweka ndani. Ama uko sawa sasa?
mna expect nifanye? Mara mbili akinipiga. But I was ready to give a listening ear, tuelewane everything. But then imagine ananipiga. Who does that? Na yeye hapa since tukuwe naye, she has never done such a thing. Never even hata kunishautia tu hajawahi.
Okay. Ni vizuri hajawahi kushautia. Sasa nakuuliza. She's above you, anakucommand.
She's not commanding me.
Akipeana wito unaitikia.
She's not even commanding me.
Alikwambia toka hapa, twende. Ulifuata. Can you apologize to your wife?
Nilijisikiza kwanza.
Ndo twende.
She's no longer my wife.
Apologize to your baby mama basi.
She's no okay. Pole.
Sasa pole ni ya nini? Juu sielewi.
Si umesema ni apologize, nimesema pole.
Pole ni ya nini?
Pole kwa sijui ya nini. Juu kama ni kupoteza umepoteza, mimi nimepoteza.
Na hii jua inachoma. Can we just finish this please?
Tulikuwa tukuje tuonyeshane kaburi, tumeonyeshana. So sijui hizi vitu zingine zote.
Exactly.
So, ameona mahali mtoto wake alizikwa, ameona. Hata umeona. That's what you wanted. So sijui drama ya kuapologize ama apologize kwangu kwa kunipiga.
Okay.
Then I'll go on. But kama wewe unaona nimekosea, pole.
Mi sioni kama umekosea na anything. Mi sioni makosa imefanyika. Venye tu amesema watu wawili wamepoteza hiyo mtoto. Kwani alizaa peke yake? Ndio hiyo hapo wameonyeshwa. Utakuwa unakuja kumuona ukitaka. Tujabeba mwili. Ukitaka pia you can renovate the grave venye unataka.
Okay.
I did my best.
Thank you bro.
I did my best and my best and my yeah, sisi tunataka kwenda.
Unataka kuondoka?
In fact, tumechelewa. We need just to
Unaenda na wife eh? Huh?
bila shaka.
Okay.
Yeah.
Unaenda na your husband eh? Nice.
Thank you. So thank you for the short time we have been together.
Finally.
Safari njema bro.
Sawa.
Maisha marefu na bibi yako.
Thank you.
Okay. Ah. Kitawaramba hawa.
Yeah? Director. Director. Enda ulete gari. Sharon amechoka bro. Tukaondoke. Guys.
Yeah.
Wow. You see? Huh? Kiburi kitaisha. My issue is, Hillary, why did you betray your sister?
Yes.
Mbona ukamsaliti dadako?
Honestly, hey, mimi everything happened, I really regret.
Eh.
Sikujua ingefika mahali kama hapa.
Kama director tena ameenda kuongelesha aone kama atasikiza. Eh? Amekataa. Nakusikiza.
Sikujua ingefika mahali kama hapa. Mimi ilikuwa tu ile, hey, hii tamaa tu ya pesa hii na
Tamaa ya pesa imetuleta mpaka makaburini.
honestly, my sis, I didn't know. Sikujua inge go this far. I'm very sorry.
Okay.
I'm very sorry.
Okay. Wana discuss something. Ama wanataka kurudi.
Ningejua they are this kind of people, singewahi wasikiza. Singewahi fuata anything they told me.
Bro, I think uko kwa shida. Uko kwa tatizo. Sababu ya kumsaliti dadako.
I can feel it.
Haya. Mweke ndani tumpeleke nyumbani akapumzike. Sijui ngoma ni ya nini director? Sharon. Be very strong because of your child.
Yes.
Mimi niko na hisia fulani inaniambia kwamba haya mambo ni ya kubuni. Mtoto wako hajafariki. Sasa bro, si umtoe vitu kwa nini kwa kichwa jamani? Msaidie kumtoa hizi bana. Ha? Msaidie kumtoa hizi chafu bro. Sasa Sharon, mtoto wako niko na hisia fulani, a very strong feeling na nielekeza kwamba mambo haya yote ni ya kubuniwa.
Asante.
Sababu gani? Hakuna mtu ameshtuka pale kwa watu wawili, na ile story ambayo anatupea, angekuwa mtu ambaye ako na uhakiki angetuambia kwamba mtoto alifariki siku fulani, siku fulani, mwezi fulani, mwaka fulani.
No.
Hajui, anasema ni kitambo. Kiburi kitaisha bro. Si unajua vile tunafanya kazi. So Sharon, enda upumzike. Nataka director akupeleke mpaka mahala ambapo unaenda kupumzika. Najua sasa urudi tena kwa Brian, sivyo?
Yeah.
Maybe utaenda kwa brother yako. Ukikosa mahali utanipigia simu. Mimi nimeoa, sawa?
Okay.
Nitakupeleka kwangu nyumbani upumzike. Ila siku ambao unahisi kwamba uko na nguvu, ndio tutaanza kufuatilia haya mambo kwa njia iliyo mwafaka tena zaidi.
Sawa.
Sasa naomba usijulishe wazazi wako, sababu that thing might shock them.
Okay.
Inaweza wapea shock na tutaji wazazi, unajua siku hizi kuna mapresha, kuna ugonjwa wa sukari, wazazi wanaweza shtuka tupate mambo yanaharibika tena. Sasa you be strong, tutafuatilia mpaka the last minute tujue kwamba kama mtoto wako kweli alifariki ama hakufariki.
Yeah.
Tunasema kwamba tukifanya sisi kazi yetu, justice must do what? Must prevail, must be served.
Be served.
Sasa director, wewe mpeleke alafu tutazungumza zaidi.
Yeah. Thank you.
So guys, this is the saddest story ever. Your one and only Sharon Nderitu from Nyeri. Ni mwanamke ambaye amekuwa pale maeneo ya South Africa. South Africa iko ndani ya Afrika, Afrika Kusini, sivyo? Alienda kutafuta greener pastures, pia akaenda masomo pale, lakini mambo yamefanya nini? Yamechemka.
Tunasikia kwamba mali yake ishaliwa, mtoto wake amefariki. Tutaka kufuatilia mpaka the last minute tujue ukweli mtoto wake alifariki ama hajafariki. Director, inaniuma, tuachie hapo tafadhali.